Bwana anashangaza ulimwengu, anashangaza sana. Yaani yeye anashangaza. Akikuamini hajui kama ni kilema, hataki kujua kama wewe ni kiziwi, lakini akikuamini, akikutuma, anajua utatenda. Yeye akikuamini anajua atatenda. Yeye anashangaza sana, matendo yake anashangaza ulimwengu. Tafakari ukuu wa Kristo. Wachawi walikuzingira leo usiku, wakataka kukuroga, lakini Bwana akawageuza kuwa walinzi wako. Anashangaza huyu Bwana. Gehazi anaona wanajeshi wengi wanakuja, anamwambia bwana wake tumekwisha. Lakini alipofunguliwa macho ya rohoni akasema walio upande wetu ni wengi, maana anashangaza. Anashangaza huyu Kristo, anashangaza huyu Kristo. Wengine walitamkiwa ya kwamba utaishi na ndoa yako ipite miaka 2, lakini leo ana miaka zaidi ya 10. Maana huyu Bwana anashangaza, amegeuza kuwa laana kuwa baraka, maana yeye anashangaza. Amegeuza kile kilichodharauliwa kikathaminiika sana mno, maana anashangaza huyu Kristo, anashangaza. Matendo yake yanishangaza mimi. Oh, Yesu. Oh.
Kushangaza. Akisikia ukimuita atakushangaza. Haijalishi umebeba uzito namna gani, yeye atakushangaza. Yeye atakushangaza. Yeye atakushangaza. Hata watu waliokuzingira watashangaa, watasema hakika huyu ni Bwana. Oh. Bartimayo akapata kuona. Bartimayo akapata kuona. Bartimayo akapata kuona. Bartimayo akapata kuona tena. Hata wewe mpendwa, huenda wewe pia una upofu kama Bartimayo. Huduma yako shetani anairamba, huduma yako shetani anaiba, kicha kukicha anaiba, akikupatia visababu, akikupatia sababu zisizokuwa na msingi. Lakini leo hii nimekwambia, ukimuita Kristo kama Bartimayo, Baba atakushangaza, huduma yako itarudi upya. Baba. Oh Yesu. Oh Yesu. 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 Magonjwa yanakuja, yanatutikisha, lakini yanatuachia, maana wewe Yesu uko pamoja nasi, ukiendelea kutushangaza. Oh Baba, nena jambo kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, maana kuna watu wametamka ya kwamba huo uchaguzi unaokuja lazima damu imwagike, lazima hasara ifanyike. Lakini mwenye kushangaza anasema mwite, mwenye anayeshangaza anasema tumwite, naye atawashangaza walionena mambo hayo. Oh. Kuna watu mahospitalini wamemeza dawa mpaka wameishiwa na nguvu, wanasema vitandani vyao, nitaondoka lini? Maana tena kuishi hakuwafai tena. Bwana anasema unene jambo, naye atawashangaza, naye atawashangaza. Wanasema mauti mbona imewekwa mbali na mimi, nimeteseka vya kutosha, nimeteseka vya kutosha, ni heri niondoke. Lakini mwenye kushangaza amekuteua wewe umuite awashangaze wote.
Sasa mbele za Kristo. Baba, unasema neno lako alitoki bure na alirudi bure.
Ndiyo Baba.
Unasema yale yaliyokusudiwa wewe utayatenda.
Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Umesema Baba tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya na Afrika.
Ndiyo.
Baba, kila mmoja wetu amenena jambo kuhusu nchi yetu ya Kenya na Afrika.
Ndiyo.
Umesema Baba tuombe kwa ajili ya walio wagonjwa mahospitalini na hata walio manyumbani, waliokwisha kata tamaa na hata kusema wataondoka lini.
Ndiyo. Ndiyo.
Baba, umesema unaenda kuwashangaza.
Tangaza.
Neno lako ni amina.
Ndiyo.
Baba, nasema wacha wewe ukayatende sawa sawa na mapenzi yako.
Ndiyo Yesu.
Tunakabidhi hata wapendwa wenzetu ambao Baba wamesafiri. Baba, wazingire Baba na ukuta wako wa moto.
Wazingire Baba.
Walinde Baba kila mahali watakapokuwa. Baba, kuwa pamoja nao.
Walinde Yesu. Ndiyo.
Baba, hata wazazi wetu na ndugu zetu Baba, tunazidi pia kuwasogeza mikononi mwako.
Ndiyo Yesu.
Majirani waliotuzingira Baba, tunawakabidhi mikononi mwako.
Ndiyo.
Wacha Baba ukazidishe upendo na amani.
Ndiyo Yesu.
Na kushukuru, unasema ni asante.
Asante Baba.
Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Na ni kwa Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Asante.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.